Thank you for watching News Desk and welcome back. Now, leaders and elders from Isiolo County are demanding justice following the alleged killing of 5 young men by security officers in the Kom grazing area. Addressing the press, Chari Ward MCA Halima Gole Abgundo and Borana Council of Elders Chairperson Mohamed Konso condemned what they described as unlawful killings by government forces. They called for immediate accountability and urged the withdrawal of herders from Samburu and Marsabit counties, accusing them of encroaching on Isiolo's community grazing lands.
We are suffering within Isiolo in terms of the government and in terms of insecurity, ambaye tunaona response ya serikali ni very slow on our side. We are citizens of Kenya and we deserve equal treatment from the government. We are seeing that we are neglected, we are ignored, and we don't know why.
Kenya values peace. It must value all its people. If the state claims neutrality, it must prove it in protecting Boran too. The Boran are not asking for privilege. They are demanding what every citizen deserves: security, justice, and dignity.
Kitu ya kwanza, sisi tuko ndani ya Isiolo na tunauawa ndani ya Isiolo. Hata saa hii ukiangalia map, Kom ni Isiolo County ambayo iko kwa sub county ya Merti. Sasa hakuna wakati wa vijana yetu walienda kutafuta hawa. Hawa ndio walikuja kutafuta malisho katika sehemu yetu na wakauawa wa vijana yetu. Na ile wa vijana wameuawa, hawajauawa na Samburu, waliuawa na serikali. Wacha tuseme ukweli.
Watu wamekuwa maskini, vijana wameuawa wengi, na hakuna hatua yote serikali inachukua. Na sisi vijana wetu wakijaribu hata kufuatilia ile mali zao, wakifuatilia kurudisha mali zao.
8 days after the death of former Prime Minister Raila Odinga.